Naam, karibu Supa TV, TV pendwa kabisa ya mashabiki wa klabu ya soka wa Yanga Afrika. Leo hii tumepata fursa ama nafasi ya kuzungumza na mama. Unafahamu mama yake nani? Mama yake Mwalimu Yanga. Tunataka kufahamu mengi kutoka kwake, lakini hususan kabisa anaishabikia klabu gani? Mama, habari?
Habari nzuri, habari za kazi.
Kwema kabisa mamangu.
Tupo karibuni sana nyumbani kwa Mwalimu Yanga hapa. Karibuni sana.
Unaitwa na mama nani kwa majina yako yote matatu?
Kwa majina yangu matatu ya watoto, ya kwangu mimi ya kuzaliwa.
Yote matatu ya kwako kuzaliwa.
Ya kuzaliwa naitwa Florida Cheo Sukuma.
Maarufu hapa mtaani watu Mama?
Maarufu Mama Mbuke. Mbuke unanipata sana.
Okay, watu wanataka kufahamu wewe ni shabiki wa klabu gani kwanza?
Mimi shabiki wa klabu ya Yanga.
Familia yote imerithi Yanga Afrika?
Familia yote ni Yanga. Tunaona mpaka mtoto huyu hapa naye anaipenda Yanga mpaka basi. Yaani akisikia tu bibi mpigie simu anko Yanga, mimi Yanga. Mwambie anko mimi ni Yanga bwana, mwambie
Mtoto anasema anampenda Mayele. Mama, tunataka tupige kwanza story mbili tatu. Nyinyi kushabikia klabu ya soka ya Yanga miaka ya nyuma hapa, ni kitu gani ambacho kilichowavutia haswa mpaka mkaipenda hii klabu?
Yanga sisi yani kwa sababu sisi uzao wetu kabisa tulizaliwa pale Ilala. Mabibi zetu mababu zetu walizaliwa Ilala na baba yangu mimi alikuwa mwalimu wa shule ya Boma Ilala miaka hiyo. Kwa hiyo yani toka huo ushabiki, toka enzi zetu tunasikia ushabiki Yanga. Hata bibi yangu alikuwa Yanga kindakindaki. Yaani ilikuwa ni balaa, umwambie kitu kwa Ilala huko. Mpaka tunamia Ukonga huko bibi alikuwa mshabiki sana. Bibi babu sikumbuka, lakini bibi ilikuwa ni hatari. Watoto wa Ilala. Kwa hiyo ni Yanga ni kindakindaki. Na sisi makuzi tuweza ni Yanga, utasikia timu gani? Yanga, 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 Yanga. Hata huyu mwanangu alivyozaliwa mpaka alivyokuwa, alikuwa pana sana mpira. Kuna siku moja kuna kisa hicho zamani nikikumbuka huwa nacheka peke yangu.
Ndio tunataka sasa sisi tupatie.
Yaani siku hiyo ni mimi nilikuwa ni ujauzito wa dada yake huyo, nimelala ndani. Yeye amerudi shule. Nimempa chakula amekula vizuri. Namwambiaje? Kuna vyombo hapo nje. Naomba hivyo vyombo vioshe. Mimi nimechoka napumzika. Sasa baada ya kuosha vyombo akatoka kana kwenye mpira. Yaani huko amecheza mpira mpaka saa 12. Naamka nje, naangalia nje. Huyu mtu yuko wapi? Na mtu yuko uwanjani, yani yeye yuko katikati ya uwanja. Sasa Mungu wangu. Sasa mimi hivi mbona naviosha nani hapa nilipo hali yangu kama hii? Nikarudi. Sasa nilimpiga siku hiyo. Nilimpiga. Yaani sema hapa mimi nitaua leo. Yaani toka hapo ikawa mpira shuleni mpira yupo. Yaani dakika mbili tu kashenda kwenye mpira. Lakini alichokuwa anachompenda sana kwa sana masomo. Masomo na mpira vilikuwa vitu vyake muhimu sana. Yaani kila anapoenda shule lazima yeye katika timu atakuwepo. Ameenda shule, alienda amesoma hapa Tanzania mpaka kaenda Uganda. Lakini kule nasikia mpira alikuwa anacheza mpira mpaka Sudan ya Kusini amefika. Kwa ajili ya mipira hiyo. Unaona? Ameenda chuo, kila sehemu nasikia niko mpirani, kwenye timu sijui timu gani, timu gani. Yaani basi niona ushabiki wake toka enzi na enzi, toka kizazi ilivyozaa yeye ni shabiki wa mpira. Mpaka kufikia hatua hii, yeye namshukuru Mungu sana. Sana kabisa.
Hiyo ni historia ya mwalimu. Unafahamu Mwalimu Yanga ameshafika mpaka Sudani? Mama anachimbua na anatupa na anatupa za ndani kabisa. Sio Sudani tu peke yake. Uganda pale Kampala ameshakaa sana. Kwa hiyo ni ndugu yake. Tunaweza kusema ni ndugu wa Dr. Khalid Aucho. Au ndo sababu ya Mwalimu Yanga kumfuata Khalid Aucho kule?
Na nahisi sababu labda toka labda huko walijuana toka walipotokea huko. Nahisi kwa sababu yeye huko Uganda ndio kama ilikuwa kama ni kwao.
Mwalimu, mimi nakuomba kwanza, maana kuna kitu nataka kufahamu kutoka kwako. Khalid Aucho mnaweza mlifahamiana kule nini Uganda?
Of course Khalid Aucho mimi nilimfahamu katika mashindano ya vyuo, nishawahi kumuona na mimi nimekaa kule Uganda sana. Yes, alumanyi Uganda. Nafahamu Kiganda, of course nafahamu Kiganda kidogo, Kisudani, Kiingereza na nini. Khalid Aucho mimi nafahamiana toka siku nyingi, tokea yuko Uganda. Ndio maana nikikwambia bwana Khalid Aucho anatoka sehemu gani, maana yake najua. Kule kote Jinja, Entebbe, wapi nimezurura kote kule. Mimi nafahamu Kajansi kote nafahamu.
Tukiachana na watu wanaozunguka hapa Kariakoo na kuzunguka na kuwazungusha zungusha wachezaji.
Achana nao, yani achana nao. Kuna unajua watu wengine wanasema huyu vipi, lakini of course huyu mamangu atakwambia mimi bahati nzuri bahati mbaya nimetembea nchi nyingi. Yaani ukiacha Uganda, nimetembea Kenya, nimetembea Sudan, nimetembea Rwanda. Of course kote kwa ajili ya mpira. Kwa maana yake anapokuambia historia sio mama napenda mpira. So mpira na act na najua kabisa.
Sio kuzungumza hata kucheza na ujua. Ulishawahi kumshuhudia anacheza?
Yaani nishamshuhudia. Kama viwanja vya magereza kule mashindano kama hivi mashindano ya mipira ya shule walikuwa wanacheza sana. Kwa hiyo hata hivyo niambia siku ile ananipigia simu, mama nipo Sudani ya Kusini. Kuna nini? Ananiambia mama mashindano ya michezo ya mipira na tuko hapa na rais wa Sudani. Kambe alivyoniletea picha kasa Mungu wangu. Mwanangu mbona unakata mbuga sasa? Kwa hiyo yani hicho kwa kweli katika familia yangu, katika yani familia ya kwetu zao wangu mimi au na ndugu zangu, aliyopasua jiji nani miamba ni huyu hapa.
Nyama.
Aliyosoma ni yeye na yeye kila sehemu nchi amekanyaga katika familia yangu.
Sasa mimi nataka niulize swali fulani tu la kizushi. Swali fulani tu la kizushi. Ni tukio gani ambalo alilifanya Mwalimu Yanga ambalo kamwe hautakuja kulisahau?
Kumbuka siku moja alikuja hapa asubuhi. Ilikuwa yani sikumbuki lakini miezi kama mitatu alikuja asubuhi hapa. Lakini nilimuona sio yeye. Nikamwambia wewe kuna shida gani? Wewe kuna shida? Hapana mama, nikamwambia hapana. Mimi nakujua wewe. Yaani nakujua kabisa vizuri mno, mimi nimekuza nakujua. Lakini sio wewe, kuna shida. Hamna mama. Lakini baadaye nikasikia usiku na vivinga, basi nilimwambia tu unapoenda katika majukumu yako, naomba ukifika pale wewe ongea maneno yanayostahili. Nataka uongee kama mwalimu, sio kama shabiki au sio kama wewe, kama mwalimu utafika mbali. Ndio nimwambia, na ile alizingatia, naona sasa hivi yuko sawa kabisa.
Aha, tukiachana na hayo, na mzee naye pia ni Yanga.
Mzee pia ni Yanga, familia mzima ya Yanga, ila katoka tu saizi kaelekea kwa majukumu ya kazi.
Familia nzima Yanga. Okay, nyinyi mkiwa kama wazazi mnashabikia klabu ya soka ya Yanga. Usajili umefanyika. Ni usajili gani ambao nyinyi kwa upande wenu umewavutia na kuona kabisa tunaelekea sehemu fulani kwa hivi sasa tofauti na hapo awali?
Aziz Ki. Aziz Ki.
Aziz Ki. Kwa nini Aziz Ki?
Maana yeye na nikimwangalia kwenye michezaji yake, sio kitoto. Mimi mwenyewe nakubali kabisa. Yaani kwa kweli mimi hata kingamuzi kibeisha mimi nalalamika. Jamani, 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 lipieni lipieni jamani angalie. Maana Yanga inacheza. Maana namwambia mzee Yanga uko wapi? Niko sehemu fulani, anambia nimeona hapa mambo yako. Kama ilikuwa natoka Arusha nadhani. Mimi nilikuwa na mzee tunatoka kutafuta mahitaji. Tunafika pale na nili uwanja wa ndege. Yaani nyomi imeshanana kasa Mungu wangu. Tunapita wapi? Nikampigia simu, bwana, we mwalimu Yanga, si hatupiti hapa leo inakuwaje? Anasema sisi wenyewe hatujafika, tuko njiani. Ila wanaingia saa 9. Basi tukaomba pasi tukapita na gari yetu. Yaani siku ile kasa leo sisi tunapita wapi? Yaani wamefurika uwanja wa ndege. Siku ya ubingwa ile. Yeye tuanza tukia mjini. Sasa sisi tunapita wapi mwalimu Yanga? Anasema ndege haijashuka bado mpaka saa 9 hiyo. Nyie ombeni tu mtapita hapo. Yaani huku na huku watu wameshonana. Kwa kweli Yanga iko vizuri.
Kwa kweli Yanga iko vizuri. Hayo yalikuwa ni mahojiano tu machache na mama yake Mwalimu Yanga, lakini mengi zaidi tutakujuza ndani ya Supa TV.